Hello, habari zenu? Karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saumu. Na leo tunapika vibibi. Jamani, leo tunapika vibibi na mchele wangu huu. Mimi napika vingi kwa sababu leo ni oda, na mchele wangu huu ambao nimeuloweka usiku mzima na uosha, vimeosha vizuri. Nimeweka hapo, unachuja maji. Hapa nimeshachuja nazi matui yangu ili tui zito na ili tui jepesi. Kwa hiyo ninaanza kutia kwenye blender langu hapa. Vibibi kidogo uji wake utakiwa uwe mwepesi, kidogo unatakiwa una uzito kidogo, lakini tofauti na wa vitumbua, kwa sababu wa vitumbua kidogo unatakiwa uwe mzito zaidi. Ehe. Kwa namna hiyo mnaona natia tui langu, naanza kusaga. Jamani, kawaida nasaga. Nafikiri mnauona uko tayari. Kwa hiyo namimina, nasaga tena wa pili. Napenda kwanza kupunguza hapa kwenye kikombe kikubwa kwa ajili ya kuja kukorogea lile rojo lake la juu ama uji wa juu. Kwa napenda kupunguza, napenda kutumia hii kwa sababu sina unga wa mchele. Kwa hiyo mwingine ndio naweka hapa. Naendelea tena kuweka mwingine, nasaga tena mpaka mchele wangu uishe. Msago wa mwisho ndo nitakuja kutia hamira, mtaona. Haya jamani, huwa msago wetu wa pili tayari. Nafikiri mnaona. Tunasaga watatu wa mwisho. Naanza kwanza kuusaga ukilainika, ambapo kumebakia bado kidogo niepue, ndo nakuja kutia hamira. Kwa hiyo nitaanza kwanza kusaga, natia mchele kama kawaida na nazi. Kwa hiyo nimesaga lakini bado hujasagika vizuri. Sasa ninatia hamira. Kwa sababu mimi vibibi vyangu ni vingi, nitatia vijiko hivi viwili. Kwa ajili ni vingi na ni oda pia. Cha kwanza, cha pili. Kwa hiyo naendelea tena kusaga mpaka ulainike. Nitakuja sasa kuchanganya na huu nikoroge ili hamira ichanganyikane kote. Haya, msago wangu wa mwisho ambao nimesaga na hamira na wenyewe uko tayari, nafikiri mnaona. Kwa hiyo tunamimina sasa. Tunachanganya na ule wa mara ya kwanza. Mnaona uji wangu ulivyo ni mwingi, vibibi leo ni vingi. Na ni oda jamani, unaweza kuweka oda yako, karibuni sana. Namba ya oda nitawawekea hapo chini. Ukitaka kuweka oda atanitafuta kwa namba hapo chini. Kwa hiyo mnaona sasa tuna ukoroga hivi uchanganyikane na ule ambao hauna hamira. Kwa hiyo ukishachanganyikana tunakava, tunafunika, tunaacha uumuke. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Haya sasa jamani, nikiwa nasubiria uumuke, naenda kukoroga sasa uji wake au rojo lake la juu. Ule uliokuwa nimepunguza sasa kwenye kikombe ndio huu nautia sasa hapa kwenye sufuria yangu. Natia tui langu hili ndio ambalo limebaki ile tui jepesi. Tui peke yake linakuwa halitoshi kwa sababu unahitajika uji mwingi au rojo lingi, kwa hiyo nitaongezea na maji. Nasuuza kule kulikobakia. Sasa kwa sababu nimeongezea maji, ina maana rojo langu mimi linaweza likawa halina nazi, kwa hiyo nitaongezea nazi ya unga. Nitatia na sukari mimi moja kwa moja. Kule kwenye kusaga hatutii sukari. Sukari tunatia hapa tu kwenye uji wake ama rojo lake, na natia ya kutosha kwa sababu mimi uji wangu ni mwingi. Lakini pia kuna wengine wale ambao hawapendelei sukari nyingi, unaweza usitie nyingi, lakini sisi hapo ama hao waloweka oda wanapenda sukari nyingi, kwa hiyo mimi natia kwa wingi zaidi.
Alafu napendelea kutia na vichumvi kidogo. Haya jamani, kwa wale ambao wanajua vanila au unaweza ukaweka hiliki, ila mimi mara nyingi sipendelei kuweka hiliki, napendelea kuweka vanila. Ehe, hii ni vanila, tatia kidogo tu. Na hii ni ladha ya ice cream kwa wale ambao wanatengeneza ice cream. Pia nitatia kidogo tu. Yaani nafikiri nitatia vifuniko hivi kimoja kimoja kidogo tu kwa ajili ya testi nzuri. Lakini kama hauna hivi vyote unaweza usitie. Kuna mara nyingine mimi nakosa, nakuwa sitii na vibibi vyangu vinakuwa vizuri tu. Kwa hiyo sio lazima. Hata ukipata kailiki unaweza ukatia pia, ila mara nyingi mimi sipendelei iliki sana. Napendelea kutia vanila ama ladha ya ice cream. Ngoja nitie. Nafikiri mnaona nimepima tu kafuniko haka. Na hii ladha ya ice cream pia kafuniko haka. Inatosha. Kwa hapo inatosha jamani. Naenda kukoroga uji wangu. Ukishachemka nitapenda kutia maziwa, mtaona nitatia maziwa kidogo, lakini sasa hivi ngoja kwanza tukakoroge uchemke. Jamani, mnaona hapa sasa kwenye kukoroga, unajua ule ni mchele, kwa hiyo ukiuachia maana yake utashika mabuja. Kwa hiyo uji wako ukiwa na mabuja unakuwa sio mzuri, ama rojo lako likiwa na mabuja mabuja inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hapa unakoroga mpaka uji unachemka, yani huachii mwiko. Kwa hiyo hapa ni moja kwa moja mpaka uji wangu unachemka. Kwa hiyo unahakikisha hiki kipengele lazima ukizingatie, maana ukiachia tu mwiko maana yake uji utashika mabuja na unakuwa uji wako na mabuja mabuja unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo hapa ni kukoroga mpaka uji wangu uchemke. Kwa hiyo unaendelea kukoroga, ukichemka nitawaonyesha. Ukishachemka, mimi napendelea kutia maziwa ya unga kidogo kwa ajili ya testi, lakini sio lazima, nitawaonyesha. Haya jamani, nafikiri mnaona unachemka. Uji unatakiwa uwe mwepesi hivi, kwa sababu hapa tukiuacha kidogo kichemka utakaza zaidi. Uji wake au rojo lake halitakiwi kuwa zito. Nafikiri mnaona hivi. Kwa hiyo hapa naupunguzia moto uchemke kidogo kidogo. Naenda sasa kuchukua maziwa yangu ya unga, nakoroga kidogo, alafu nakuja kutia. Mtaona, ngoja kwanza nikachukue maziwa. Maziwa yangu ni haya kidogo tu. Kwa hiyo nitatia maji ya kiasi tu, nitakoroga. Ngoja nikoroge vizuri. Kwa hiyo ni haya jamani, maziwa yangu. Sasa kwenye kutia sitawaonyesha kwa sababu unajua sina kunishikia simu, kwa sababu inabidi nitie huku niwe nakoroga. Kwa hiyo ni kutia huku tu unakoroga kawaida, lakini pia sio lazima kutia maziwa. Sio lazima yani kutia. Ukitia nazi yako inatosha, lakini kama utakuwa na maziwa unatia maziwa. Inafanya inakuwa na taste nzuri zaidi, lakini pia kama hauna sio lazima. Kwa hiyo mnaona nishatia maziwa yangu hapo. Ona uji wako unatoka uwe mwepesi hivi, sababu ili upate kuingia kwenye yale matundu. Utaona tukichoma vibibi vyetu vitatoa matundu. Kwa hiyo hapa nauacha kidogo uchemke, zeni naipua, nitatia kwenye chupa zangu. Naanza kuchoma sasa vibibi vyangu, nahisi vitakuwa vimeumuka. Jamani, umeshaumuka uji wetu. Ili mnaona mpaka umenaza. Ili mmeona umeumuka uko vizuri kabisa. Mimi napenda kutumia samli hii hapa. Kwa hiyo nimeshapaka vidude vyangu vya kuchomea ni hivi. Nimeshapaka, napaka tu kidogo na hichi kibrush. Kuna koroga vizuri kabisa. Kutoa hewa. Naanza sasa kutia. Moto wake ni mdogo mdogo, kwa hiyo tunapunguza moto. Hivi nataka moto mdogo mdogo kama hivyo. Na hapa napo tunaweka. Mnaona naanza kutoa matundu. Kwa kadri vinavyoiva ndio vinavyotoa matundu. Ngoja mtaona. Nafikiri mnaona. Kwa kishafikia hivi sasa, Unakifunikia ili kikauke vizuri. Hichi bado kidogo na chenyewe lakini kinatoa matundu, nafikiri mnaona. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inakuwa. Na ukiwa unachoma hakikisha uji wako unakuwa unaufunika hivi, ili ukipata hewa manake unakuwa mgumu. Yaani kama unaweka ukungu juu, kwa hiyo hakikisha unakuwa unaufunika hivi. Unaona, kwa hiyo kipo tayari, tunaepua, tunatia kingine. Na upawa huu tu mmoja. Hichi nacho tayari tunakifunikia, tunakuja kutia kama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, uchomaji wake ndio hivyo mpaka kumaliza vyote. Unaona hivi nimeviepua vile vya kwanza, unaona vilivyotoa matundu, ndio hivi vinavyokuwa. Hivi nimeweka mara ya pili na vyenyewe unaona vinaanza kutoa matundu. Kwa hiyo vikiiva, vinavyoendelea kuiva moto ni mdogo mdogo, ndio vinatoa matundu vyenyewe yani. Kwa hiyo ndio hivyo, nitakuwa nachoma mpaka nivimalize kwa sababu ni vingi sana. Haya jamani, ndio hivyo vibibi vyangu, nafikiri mnaviona vizuri. Nimeshamaliza. Naona. Kwa hivi ni oda vinaondoka pamoja na uji, nishajaza chupa mbili. Hizi hapa nimejaza rojo lake la juu. Hivi viwili hapa ndio vitabaki hapa nyumbani kwa sababu sio wapenzi sana. Japo ni vitamu. Kwa hivi nitawaonyesha hichi kimekuwa kidogo, uji ulikuwa nusu. Ehe. Kwa hiyo nitawaonyesha namna ambavyo inavotiwa rojo. Haya jamani, vipenzi vyangu, nataka niwaonyeshe sasa namna ya kuweka uji wake. Unaanza kuweka uji chini hivi kidogo, alafu unavidumbukiza sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo hapo tena tunamiminia uji. Unamiminia kama ni vingi sasa unaongezea tena, unapanga tena tena unamiminia uji hivyo. Kwa hiyo ukiviacha baada ya kama dakika 5 dakika 10 vinanyonya uji kila. Kwa hiyo uji pekee ndo ambao tunaotia sukari. Hapa mmeona nimesaga, sijatia sukari wala sijatia kitu chochote. Uji ndo tunatia sukari, na unaweza ukatia vanila, ukiweza unaweza ukatia ile ladha ya ice cream, ukiweza unaweza ukatia maziwa pia. Ehe, lakini nazi ni muhimu. Nazi pekee na chumvi kidogo inatosha, ama iliki. Lakini hivi vingine ni nakshi nakshi tu za kuongeza, za kufanya iwe tu na harufu nzuri, za kufanya iwe na taste nzuri hivyo. Lakini unaweza tu ukaweka nazi yako pamoja na iliki na vichumvi vyako kidogo. Kwa hiyo ndio hivi namiminia tena uji kwa juu, ngoja muone. Nafikiri mmeona. Kwa hiyo ndio hivi. Hapa mnaona vinaanza kunyonya. Kwa hiyo baada ya dakika 5 unakuta vimenyonya uji wako vizuri kabisa. Kwa hiyo mtu akichota anachukua kama hivyo na rojo lake. Ni vitamu sana hivi bibi jamani, ni vitamu sana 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 sana. Ehe, kwa hiyo ndio hivyo vipenzi vyangu, nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe channel yangu ili kila recipe ambayo inakuwa inaingia unakuwa unaipokea kwa haraka, lakini pia usiache kushare kwa wengine, lakini pia usiache kucomment. Una swali lolote unaweza ukaniuliza hapo chini kwenye comment. Asanteni sana, kwaherini.